Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, it's another week. Wenyewe tunaitaga Blue Monday, ambapo ndo kama hivyo tumeanza wiki nyingine ikiwa ni Jumatatu tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2019, tukiwa kwa uzuri kabisa tunakaribia kuaga mwaka huu hapa wa 2019. Sasa by the way, tayari mezani kwangu nimesha kusogezea habari kutoka kule usafiri na umhusishe mtu mzima mkurugenzi wa WCB, hapa anamzungumzia Diamond. Unaambiwa kwamba amejirudi kwa Tiffah pamoja na Nillan. Hawa ni watoto wake wawili ambao amewazaa na mwanadada ama mwanamama Zarina Hassani ama Zari the Boss Lady huko nchini Afrika ya Kusini. Unaambiwa kwamba ukweli ni damu ni nzito kuliko maji. Hili limejidhihirisha baada ya mkali anayesumbua kwenye soko la Bongo Flava Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz kujirudi kwa mwanae Latifa Nasibu almaarufu kama Tiffah Dangote ama Princess Tiffah pamoja na Nillan Nasibu almaarufu kama Prince Nillan. Watoto hao wa Diamond Platnumz amezaa na mwanamama Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady, na amekuwa na muda mrefu bila kuonana na watoto hao, lakini pia bila kuwasiliana nao live kabisa. Weekend iliyopita Mondi alitupia picha kwenye kipengele cha IC, yani Insta story, katika ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha akiwa kwenye mazungumzo na video call na wanae hao ambapo wanaishi na mama yao nchini Afrika ya Kusini. Kwa mujibu wa walioona ishu hiyo nzima, ambapo ilidumu kwa saa kadhaa tu kisha kupotea katika mtandao huo wa kijamii. Basi Mondi alikuwa amewamisi mno wanae hao, hivyo basi akafanya jitihada za kuzungumza nao kwa njia hiyo ya video call. Kwa muda mrefu kidogo hivi tunaona kwamba mtu mzima Diamond Platnumz aliamua kukaa kimya bila watu kujua anafikiria kitu gani juu ya watoto wake hao baada ya kupewa katazo na Zarina Hassan kufuatia kutengana mwaka jana. Hata hivyo, sasa mambo yanaonekana kuwa ni mazuri baada ya kutupia picha hiyo kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye Insta story yake na kuonyesha kuwa kuna dalili za maelewano na kuna siku basi watakutana live kabisa. Na ukweli ni kwamba hawawezi kutenganishwa kwa kuwa yule ndio baba mzazi, baba halisi wa watoto hao. Kwa hivyo ukisema unawatenganisha basi itakuwa hiyo sio poa. Damu ni nzito kuliko maji. Diamond Platnumz basi ameanza kurudisha majeshi huko nchini Afrika ya Kusini. Right now tunajua ana mtoto wa miezi kama miwili hivi akiwa amezaa na mwanadada kutokea kule nchini Kenya. Hapa namzungumzia Tanasha Donna, wakiwa wamepata mtoto mwingine wa kiume. Kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, huyu hapo ni mtoto wake wa nne, wa kwanza na wa pili akiwa amezaa na Zari, lakini pia mtoto wake mwingine akiwa amezaa na Hamisa Mobetto, lakini mtoto wa nne ndo huyo hapo ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu kama anavyoitwa babake, kwa kuwa ameweza kuzaliwa siku moja na baba yake. Kwa hivyo huyo hapo amezaa na mwanadada kutokea kule nchini Kenya akiwa ni mtangazaji wa kituo kimoja cha radio huko nchini Kenya, ndio ameweza kuzaa mtoto huyo na Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi ana watoto watatu wa kiume na mmoja wa kike. Ndio kitu kama hicho ambacho kimehappen, ambapo watoto wake wawili, kimoja kikiwa ni kipenzi chake kuliko watoto wote, basi alikuwa hawezi kuonana nao. Hapa namzungumzia Princess Tiffah, alikuwa hawezi kuonana naye pamoja na Nillan kwa kipindi kirefu mara baada ya ua jeusi kutembea, lakini ndo kama hivyo bana, yule tayari tu ni baba yao, na at the end mtoto atauliza mama, baba yuko wapi? Jibu atakuwa na kosa. Kwa hivyo sasa hivi ametoa ruhusa. Before ilikuwa hata kuzungumza nao ni kazi, lakini kwa sasa hivi tumeona wanaweza kuzungumza hata kupitia Insta live ama video call ambao wanaweza kuzungumza na watoto wake hao. Diamond ana jumla watoto wanne, wa kwanza akiwa anaitwa Princess Tiffah ama Latifa Nasibu almaarufu kama Tiffah Dangote, lakini wa pili akiwa anaitwa Nillan, lakini wa tatu anaitwa Dylan akiwa amezaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto, na mtoto mwingine basi anajulikana kwa jina la Nasibu Junior.
ambaye amezaa na Tanasha Donna kutokea kule nchini Kenya, nikizungumzia 254. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Dropisha comment hapo kuhusiana na issue nzima hiyo ya Zarina kumruhusu Diamond kuzungumza na watoto wake, unaichukulia vipi? Na je, alipomkataza basi pia ilileta picha gani? Lakini yote kwa yote, kila kitu kitaenda sawa. Pia msije mkashangaa siku tukiwadondoshea story hapa kwamba Diamond na Zari wamerudiana. Chochote kinawezekana. Right now, hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media Ray Kavishe, na tia nukta hapo. Tukutane next time. Kobetu, bye bye.